Mahakama ya wilaya na mkoa wa Iringa imemhukumu mfanyabiashara mmoja kifungo cha miaka 30 gerezani kwa tuhuma za kumbaka mama yake mzazi kwa sababu za ushirikina. Inadaiwa kwamba amefanya mkasa huo ili kupata utajiri. Inadaiwa mfanyabiashara huyo Kaloli Mkusa ametenda kisa hicho mnamo Julai 7 mwaka 2021 kabla ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa mfanyabiashara huyo kabla ya ubakaji huo alimtishia kumuua mama yake kwa kumkata panga, jambo ambalo lilileta urahisi katika azma yake hiyo ya ubakaji. Mbali na kutumikia kifungo hicho, pia anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza, wakati wa hukumu hiyo mfanyabiashara huyo hakuwepo mahakamani, akidaiwa kuwa alitoroka kusikojulikana mara baada ya kuwekewa dhamana na baba yake mzazi. Baba yake mzazi pia naye ameripotiwa naye kutoroka kusikojulikana. Mahakama imesema kwamba atakapokamatwa ndipo hukumu yake itakapoanza kufanya kazi. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Mtoto mfanyabiashara anataka kujiongezea utajiri, kwa hivyo sharti ambalo alipewa ni kumbaka mama yake mzazi, na ndicho ambacho alifanya. Alichukua panga akamtishia kwamba endapo angekataa kumfanyia ubakaji basi angemshambulia na hata kumuua. Mwisho wa siku yakatokea kutokea. Halafu baba naye anakuja kumwekea dhamana kijana wake, na kisha wote wanatoroka, yani baba pamoja na mtoto wanatoroka. Sasa ndo hivyo tena, polisi wanamsaka ili kuja kutumikia kifungo cha miaka 30 gerezani sambamba na fine ya shilingi milioni 1. Mimi naitwa Harith Jaha.